Tanzania. Hii ni habari ya masikitiko sana ya mateso na misiba na vilio katika bara la Afrika kutokana na culture ya unyama, culture ya usokwe na culture ya usaliti. Bara la Afrika mwishoni kabisa mwa karne ya 12 na karne ya 13 lilianza kidogo kidogo watu wake kuwindwa kama wanyama, kama swala porini, kwa ajili ya kukamatwa ili waweze kupelekwa katika nchi za mbali, kuuzwa mateka, kuuzwa kama bidhaa, kuuzwa kama watumwa. Lakini waliowezesha biashara hizi kufanikiwa ni Waafrika wenzetu ambao waliwapeleka wageni na kubeba mizigo yao na kuonyesha njia kuliko kuna vijiji, kuliko na watu ambao walienda kuwateka. Collaborators, wasaliti. Bara la Afrika limekuwa katika mateso ya zaidi ya miaka 700. Kumekuwapo na miaka karibu 400 ya utumwa, ya mateso, ya vijana, wazazi, baba anaenda kufanya kazi kwa ajili ya kupata matunzo ya watoto wake na familia yake, harudi tena, hajulikani alipo na anapotea milele na milele. Kijana mtoto anatoka nyumbani kwa wazazi wake kwenda kwenye mawindo au kwenda kwenye shughuli mbalimbali. Mtoto kijana anayetegemewa na wazazi wake, maybe ni kijana wa miaka 20 au kijana wa miaka 18 au kijana wa miaka 15, anakamatwa kama swala, anafungwa mikono na miguu, wanachukuliwa mateka na kuwekwa kwenye msururu wa minyororo, anatoweshwa kupelekwa katika nchi ya mbali na hapatikani tena milele na milele. Na katika kusafirishwa huko, wanasafirishwa watu wengi sana katika meli na majahazi, wakiwa wamewekwa chini ya meli kama vile mbuzi na nguruwe wamewekwa kwenye zizi. Hakuna vyoo, hakuna mahali pa kulala, wanakaa kama zizi vile ambavyo unavyoona vinyesi katika zizi la ng'ombe vinavyokuwa, maana ni safari ya siku nyingi isiyokuwa na vyoo, isiyokuwa na ubinadamu, kama wanyama, kama nguruwe. Ndivyo hali ilivyokuwa. Na wale waliokuwa wakipata magonjwa ya kuhara au mlipuko kutokana na matatizo ya kurundikwa, walikuwa bila huruma, wanatupwa baharini wangali hai. Haya yote yaliwezekana kwa sababu kuna waliowauza ndugu zao Afrika, kuna waliowapeleka hawa maharamia katika vijiji, interior areas, kwa ajili ya kuwakamata hawa wazazi wetu, hawa vijana wetu, kupelekwa katika nchi wasizozijua. Baada ya utumwa kumalizika, ikaendelea masahibu mengine ya ukoloni. Mabara yetu, nchi zetu za Afrika zikiwa katika himaya mbalimbali, makabila mbalimbali yalitawaliwa na wakoloni ambao walikuwa wakilazimisha watu kufanya kazi katika kuchimba madini, katika kulima mazao ambayo yalichukuliwa kama malighafi za viwanda vyao. Mfano halisi ni nchi ya Zaire ambayo wakati huo ilikuwa inajulikana kama Belgium Congo chini ya Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji. Watu walilazimishwa kufanya kazi katika mashamba ya mpira, na wale ambao walishindwa kufikisha kiasi cha mpira ambao ulikuwa unatakikana kila siku, au kwa neno lingine wanaita quotas, walikatwa viganja vya mikono yao ili wao iwe fundisho kwa ajili ya wengine. Waliokuwa wakikata mikono si wazungu, si Wabelgiji, lakini waliokuwa wakikata mikono wa Afrika wenzao ni manyapara waliokuwa wasaliti, waliokuwa wanapenda matumbo yao kuliko ndugu zao, waliokuwa wakitaka kujisugua na wenye madaraka kujiona kwamba wao ndio wa maana, waliokuwa wakijali zaidi faida zao binafsi na familia zao kuliko ndugu zao, ndio waliowakata mikono Wakongomani wenzao kwa ajili ya kuweka vitisho kwa niaba ya Wabelgiji.
Vile vile katika Tanganyika, mashamba ya mikonge, mashamba ya kahawa, watu walifungwa mikono na miguu, wengine ilichimbwa mashimo, mikono yao na miguu yao ikaingizwa katika mashimo na kufukiwa kwa nguvu sana maeneo ya Kilimanjaro, na mtu aliachwa pale mchana kutwa akipigwa na jua, wakati mikono yake na miguu yake ikiwa imewekwa kwenye shimo lililoshindiliwa chini, lililofukiwa na kushindiliwa, hawezi kutoka. Waliofanya haya sio Wajerumani, ila walikuwa ni Wamangi au Wachili au wakilishi wa Wamangi ambao walikuwa wakijipendekeza kwa watawala wa Kijerumani. Ndugu zangu, tabia hii ya usaliti bado inaendelea mpaka leo, wakati haki za wananchi zikiporwa, wakati usaliti na uhuni katika siasa za Tanzania ukifanywa, kuna ambao bado miongoni mwa wale waliokuwa wakitarajia kwamba ndio wanaopata mateso ndio wangeliweza kushiriki katika kusaidia kuleta demokrasia na haki katika nchi yetu, wamekuwa ndio mstari wa mbele katika kuleta usaliti. Kwa kuwa siwezi kutaka kuongea mambo mengi sana leo, ndugu zangu, kusudio la video hii ni kuleta majina na picha za wagombea wa vyama ambavyo walipiga kura kumpa adhabu Tundu Lissu ya kihuni, ya kishetani, ati asiendelee na kampeni. Mgombea wa kwanza au chama cha mgombea wa kwanza ambacho kimempa Tundu Lissu adhabu kwa mgongo wa tume, wametumiwa kama vibaraka na Chama cha Mapinduzi, wametumiwa kama vibaraka na vikaragosi vya Chama cha Mapinduzi, tume ya uchaguzi, kina Mahera, ambaye hata mtoto mchanga atajua kwamba hawa ni vibaraka wa Chama cha Mapinduzi, waliotumiwa kwa kujifanya kama ati wao ni vyama vya siasa, kusaliti demokrasia na kusaliti matumaini ya Watanzania. Wasaliti na adui wakubwa wa haki, wasaliti na adui wakubwa wa haki na ambao watasababisha kutokuwepo na amani katika Tanzania. Wasaliti wa matumaini ya mwananchi wa Tanzania ni hawa wenye vyama vya kiharamia, ni hawa ambao wanafanana na wanyapara wa Kongo waliokata mikono wa Kongo wenzao kwa niaba ya Mfalme Leopold. Ni hawa wafuatao: chama cha DP, mgombea wake akiwa ni John Fumbo. Chama cha ADC, mgombea wake akiwa Queen Cuthbert Sendinga. Chama cha CCM, mgombea wake akiwa John Pombe Magufuli. Chama cha CUF, mgombea wake akiwa Ibrahim Lipumba. Chama cha Demokrasia Makini, what a shame, mgombea wake akiwa Cecilia Augustine Mwanga. Chama cha ADA Tadea, mgombea wake John Shibuda. Chama cha NCCR Mageuzi, mgombea wake Jeremiah Kulwa Maganja, na nitaweka picha zao wasaliti hawa muwajue. Katika mataifa ambayo kumetokea mabadiliko ni kwamba wasaliti mawili wametubu hadharani, kama vile kule Mozambiki baada ya uhuru na Afrika Kusini baada ya uhuru kulikuwa na tume ya upatanishi, walikiri makosa yao na kutubu. Lakini mbaya zaidi katika nchi zingine hata nafasi hiyo hawakuwa nayo. They were never forgotten, they were never forgiven. Hawakusahauliwa, hawakusamehewa. Mwingine ni Philip John Fumbo, mgombea wa DP. Leopold Mndolwa NCCR, Multa Mweg Mgaya Sau, Twalibu Ibrahim Kadege UDP na Seif Maalim Seif AAFP. Maisha Mapya Mageuzi, mgombea kwa jina anaitwa Maisha Mapya Munduguzi wa NLD. Hawa nitaweka picha zao kwenye stickers. Ndio wasaliti wa demokrasia ya Tanzania, ndio wasaliti wa haki Tanzania, ndio wasaliti wa tumaini la Mtanzania. Lazima wasisahaulike, lazima wasisamehewe mpaka labda watubu au waweze kukumbana na consequence za usaliti ili kumaliza tabia kama hizi barani Afrika na particularly Tanzania.